Wazia Mwokozi ni mawazo mema.
Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Ninyi ambao mnatufuatilia katika programu yetu ya Morning Light ambayo inakuja kwenu kila siku asubuhi kutoka hapa Gilgali. Naomba niwasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo. Mungu ametujalia siku njema tena ambayo tumekwenda kuiona, na najua kwamba ana mpango na makusudi mema kwa maisha yetu. Ninaomba asubuhi ya leo tuende katika kitabu cha Marko Mtakatifu sura ya 8, nitasoma mstari wa kwanza mpaka mstari wa 8, ambapo Biblia inasema katika siku zile, kwa vile ulivyokuwa mkuu tena ule mkutano, nao wamekosa kitu cha kula, akawaita wanafunzi wake akawaambia, na wahurumia mkutano, kwa sababu yapata siku tatu wamekaa nami, wala hawana kitu cha kula. Nami nikiwaaga waende zao nyumbani kwao hali wanafunga, watazimia njiani, na baadhi yao wametoka mbali. Wanafunzi wake wakamjibu, je, aweza wapi mtu kuwashibisha hawa mikate hapa nyikani? Akauliza, mnayo mikate mingapi? Wakasema 7. Akawaambia mkutano waketi chini. Akaitwaa ile mikate 7, akashukuru, akaimega, akawapa wanafunzi wake wawaandikie, akawaambia, wakawaandikia mkutano. Walikuwa na visamaki vichache, akavibarikia, akasema wawaandikie na hivyo pia. Wakala wakashiba, wakakusanya mabaki ya vipande vya mikate makanda 7. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Nachotaka kuhubiri katika asubuhi ya leo ni kwamba ukidumu kwa Yesu, Yesu atakushibisha mema. Ukidumu kwa Yesu, Yesu atakushibisha mema. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ninataka kusema maneno haya kwa sababu Bwana ana vigezo. Mungu ni Mungu, anabariki sana. Anabariki sana, si baraka tu za kiroho, lakini na za mwili pia, na baraka za kiuchumi pia. Zote Mungu anabariki. Mungu anabariki baraka za kiuchumi, baraka za kimwili, baraka za kiroho, baraka za kihuduma. Katika nyanja zote za maisha yetu Mungu anabariki. Tofauti, Mungu habariki kama mganga wa kienyeji ambaye mtu anakwenda kwake, halafu akishamweleza shida zake, mganga naye akampa masharti yake, mtu akatimiza masharti hayo, kama ni kulipa kiasi fulani cha fedha amelipa, kama ni kuleta kitu fulani alichotuma kuleta na mganga anapeleka, alafu mganga anampatia mapepo yatakwenda kumfanyia hivyo anavyotaka, na wameachana na hawataonana tena, labda kama mtu atamuhitaji tena. Namna Mungu anavyobariki inaanzia kwenye mahusiano, tofauti na mganga. Mungu anakubariki kutokea kwenye mahusiano ambayo unayo pamoja na yeye. Mungu habariki kwa sababu tu una shida. Mungu hakupi vitu kwa sababu ameona unavihitaji. Mungu hakubariki kiuchumi kwa sababu ameona una tatizo la kiuchumi. Mungu hakubariki baraka za rohoni kwa sababu ameona una shida za kiroho. Mungu anakubariki kwa sababu umemwendea na umemwamini. Anakubariki kwa sababu amejua kwamba una maamuzi ya dhati ya kumfanya kuwa Mungu wako, na unampenda na unamsikiliza na uko tayari kudumu naye, unatembea naye na umetembea naye, maisha yako yote umeyaweka kwake, na yeye amekuthibitisha kwamba moyo wako unampenda na uko tayari kuishi naye, uko tayari kumfanya kuwa Bwana kwenye maisha yako na kwenye mambo yako yote. Na kwa muda ambao umeanza kuishi naye, amekuthibitisha na kuridhika kwamba kweli hayo ndiyo maisha yako na ndiyo staili ya maisha unaishi. Ushirika wako na yeye haupimwi kwa sababu amekupa hiki au hajakupa kile. Ushirika wako na yeye anaupima kwa upendo unaompenda na kwa utayari ambao umekwisha kuufanya wa kumfanya kuwa Mungu wako na kumtii, kumheshimu, kumcha, kumpenda na kumtumikia. Akishaona hayo moyoni mwako, Mungu anaanza kufungulia. Namna Mungu anavyokufungulia baraka, hakuna mganga anaweza kufanya kama Mungu. Yeye anasema nawapenda wanaonipenda na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Anawaambia kama ni utajiri na heshima, kwangu ndiko viliko. Utajiri na heshima viko kwangu, tena utajiri udumuo na haki pia. Anasema faida yangu yenyewe inapita fedha teule. Anasema ninakaa katika njia za haki na katika mapito ya hukumu, nipate kuwarithisha mali wale wanipendao, tena nipate kuzijaza hazina zao. Kwa Mungu anaongelea vigezo anaposema wale wanipendao na wapenda, tena nawarithisha mali wale wanipendao. Hicho ni kigezo. Mungu hubariki kwa vigezo vya kimungu, na mtu yoyote akishakidhi vigezo hivyo anaanza kutembea katika wingi wa mema ya Mungu. Mungu anamshibisha mema. Isaya anasema mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi tu, yaani hakuna kinachozuia. Watu hudhani kwamba watu wakiwa kwa Mungu wanakuwa maskini. Si jambo la kweli hilo hata kidogo. Shida, kuna watu wanataka kuwa kwa Mungu lakini hawako tayari kukidhi vigezo vya Mungu kuwabariki. Wanataka kumfanya mganga wa kienyeji, kwamba Mungu umpelekee sadaka leo, kesho uvune utajiri. Huyo ni mganga anayekutuma kuku, kesho anakufanyia mazindiko ya kupata hela za kipepo. Mungu si mganga, na kuna waamini wanamfanya Mungu mganga. Wakiona watu wanavyoenda kwa waganga kienyeji, wakapeleka kuku weusi, kesho akapata hela, wanasema mimi niko kwa Mungu sipati chochote. Lakini hajipimi amekaa na Mungu muda gani, na katika huo muda aliokaa na Mungu amekuwa mwaminifu kwa Mungu kiasi gani, amemcha Mungu kwa kiwango gani, amempenda Mungu kwa kiwango gani, na amemsikia Mungu na kumsikiliza kiwango gani, na kutii yale Mungu anasema naye. Wengi wanadhani Mungu anahongwa. Mungu, nimesali sana mwaka huu mzima sijakosa ibada, sasa nimpe hiki na hiki na hiki. Wanadhani wanamuhonga kwenda kusali. Mungu, nimetoa zaka mara kadhaa, sasa Mungu na mimi nataka sasa. Wanadhani wanalipa zaka kama hongo. Mungu hahongwi, ana vigezo vya moyo unaompenda Mungu. Mungu anabariki wampendao, Anarithisha mali wampendao, na ana vigezo vya kujua wampendao. Anasema yeye anajaribu mioyo, anajaribu mioyo ya watu wote. Kwa hiyo anajua wampendao wanampenda, na anajua wanaofanya vitu ili wapate vitu pia anawajua. Anawajua wanaompangia muda. Mungu kipitisha muda huu hujafanya hiki, Mungu na kuacha. Nao anawajua wanaompa masharti ya muda, wanaomwekea ultimatum kwamba Mungu kufikia muda fulani umefanya kitu fulani, nao anawajua. Kwa hiyo Mungu anasema watu wamekaa nami siku tatu wakisikiliza mafundisho yangu. Huyu ni Bwana Yesu. Nawezaje kuwaacha waende hivi hivi? Nawezaje kuwaacha pamoja na kwamba nimewashibisha mafundisho, neno la Mungu, nimewashibisha baraka za rohoni? Nawezaje kuwaacha wakaenda bila pia kupata baraka za kimwili? Nawezaje kuwaacha bila kuwa wameshiba pia mema yangu katika maisha yao ya kimwili? Wameshiba mema, niwashibishe chakula. Kwa nini? Wamekaa nami siku tatu wakinisikiliza na hawajawahi kulalamika, hawajawahi kusema mbona Yesu nahubiri mahubiri marefu sana. Hawajawahi kuniambia katisha mafundisho tukale. Hawajawahi kuniambia tunaomba twende kwanza kutafuta chakula alafu tutarudi kesho. Wamekaa na mimi siku tatu, wana kiu ya kunisikiliza, mioyo yao imefunguka kwangu, wananipenda, wameonyesha kuvutiwa nami, wameonyesha kupendezwa nami, wananipenda sana, wamekaa nami, wamedumu pamoja nami. Watu kama hawa ambao wamedumu pamoja nami, wala hawajanung'unika kwamba wamekaa hapa hawajapata hiki wala kile, ni nyikani, lakini wamekaa nami, wamenipenda, wamenizunguka, wananisikiliza neno langu. Watu kama hawa na waachaje waende hivi hivi? Lazima niwabariki, lazima niwape chakula, tena nihakikishe wamepata chakula na kusaza. Bwana Yesu akawapa chakula. Ndicho nachosema watu wa Mungu kwamba Mungu huwezi kukaa naye akakuacha hivi hivi. Huwezi kudumu kwa Mungu akakuacha hivi hivi. Ukikaa kwa Mungu, Mungu naye anakukumbuka. Mungu anakubariki. Tofauti ni kwamba kuna vigezo ambavyo wengi hatuvikidhi. Vigezo vya kimungu vya kututoa viwango fulani vya kubarikiwa na kwenda viwango vingine vya kubarikiwa. Tupo watu wengi si wavumilivu wa kuvikidhi. Tunataka haraka haraka kama vile tumeenda kwa mganga. Tunataka vitu vitokee haraka haraka kana kwamba tumeenda kwa mizimu ambayo inataka ituteke. Mungu hayuko hivyo. Mungu anabariki. Mungu anashibisha mema, lakini anashibisha mema wale ambao pia wamemshibisha upendo, wamempenda. Kwa vigezo vyake anavyojua anapendwa, amethibitisha watu hawa kweli wanampenda. Hao anawabariki. Ndivyo alivyobariki Ibrahimu, ndivyo alivyobariki Yakobo, ndivyo alivyobariki Ayubu, ndivyo alivyobariki Yusufu katika nchi ya ugeni, ndivyo alivyobariki Daudi na wengine wengi ambao maandiko yamewataja. Ndivyo alivyowabariki. Aliwabariki kwa sababu alijua na kuona wanavyompenda. Mpende Mungu, dumu naye, kaa naye, Tembea naye, ishi naye, hautatoka bure. Mungu atakubariki. Hautatoka bure hata kimwili, hautatoka bure hata kiuchumi, hautatoka bure. Mungu atakubariki. Mpende Mungu, kazi zako zitafanikiwa, kazi zako zitabarikiwa. Mpende tu Mungu, moyo wako mpende Mungu, maisha yako yampende Mungu. Na Mungu wa mbingu na nchi akubariki kwa ujumbe huu. Mungu uliye mwema na mwaminifu, naomba nikushukuru kwa ajili ya wote ambao wamenisikiliza katika ujumbe huu, na ninajua kwamba wako watu wameamua kukupenda hata baada ya kusikia ujumbe huu. Wameamua kukata shauri, kubadilisha mtazamo wa namna ya kuishi pamoja na wewe, na ninajua hao utawabariki. Baba, nakuletea utukufu kwa haya na sifa ninakupa, na ninaomba endelee kutuwezesha katika jina la Yesu. Amen.
Nayajua mawazo unayoniwazia Bwana wangu, ni mawazo ya amani.
Nayajua mawazo unayoniwazia